Nakukaribisha katika tafakari hii ya wiki hii ili tuweze kuona ni mambo gani ya muhimu tunaweza kuyapata. Na kabla hatujaanza tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa upendo na ulinzi wako. Wakati huu tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, tuweze kujifunza mambo kadhaa kutoka kwa Yakobo. Tunakuomba ukawe nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la wiki hii lina fungu kiongozi linalotoka kitabu cha Mwanzo sura ya 32 fungu lile la 26 mpaka 28. Nitasoma. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Somo hili ni la pekee sana, linazungumzia habari ya Yakobo ambaye ametengana na ndugu yake Esau kwa kipindi kirefu, na sasa anaanza safari ikiwa ni utii wa agizo la Mungu la kurudi Kanaani. Na katika somo hili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni taabu ya Yakobo. Yakobo anapoamua kurudi nyumbani, anaporudi nchi ya Kanaani, anakuwa ana hofu kwa sababu ya udanganyifu aliyoufanya wa kuchukua uzaliwa wa kwanza badala ya ndugu yake. Na kinachotokea ni kwamba kwa sababu ya hiyo hofu anajipanga kibinadamu akiwa na kama jeshi ambalo litamlinda, na anajipanga namna ya kumkabili ndugu yake. Lakini upande wa pili, Esau na yeye amejipanga kuweza kumdhuru ndugu yake kiasi cha kumuua. Lakini akiwa safarini, Yakobo inafika saa za usiku, na akiwa katika hali ya usalama wa kulindwa na kujilinda, anakugundua ya kwamba yuko mtu ambaye anapambana naye. Na huyu mtu kabla hajafahamu alielewa huyu atakuwa ni adui, atakuwa ni kaka yake au Esau au askari wake. Lakini haya mapambano yanakuwa ni makali kwa sababu Yakobo anahitaji kushinda, hahitaji kuanguka. Na saa zinakwenda sana, na inapokuwa inakaribia asubuhi, ndipo huyu mtu ambaye kiuhalisia ni Mungu alikuwa akipambana naye anamwambia niache. Ndipo Yakobo anasisitiza ya kwamba sikuachi, maana alishaona nguvu ile sio ya kawaida, na aliona hapa tu ndipo usalama wake ya kwamba amepaswa kubarikiwa. Na hivyo anamwambia anayepambana naye kwamba usiponibariki sikuachi. Na ndipo Yakobo tunasoma ya kwamba alitenguliwa. Na alipotenguliwa pia inaambatana na kuulizwa, wewe waitwa nani? Anasema anaitwa Yakobo. Na ndipo jina lake linabadilika na kuwa Israeli, ya kwamba ameshindana na Mungu, lakini ameshindana na watu, lakini ameshinda. Nini maana yake? Fundisho tunalolipata hapa ni kwamba Yakobo alikuwa tayari kunyenyekea. Yakobo alikuwa tayari kushuka ili aweze kupata mibaraka, ili aweze kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Lakini jambo jingine, kukutana kwa Yakobo na Mungu. Hii ni uso kwa uso, kwamba amepambana na Mungu uso kwa uso, inampatia kibali usoni pa Mungu, lakini inampatia kibali kwenda kukutana na ndugu yake. Kwa hiyo kukutana na Mungu kunafungua njia ya mibaraka na ukubali kwa ndugu yake tena. Fundisho jingine ni kwamba kwa kupambana na Mungu, kupigana mieleka, inaonesha kwamba Yakobo licha ya kuwa ana hofu ya kule anakokwenda, lakini alikuwa tayari kushuka. Mpendwa, mara nyingi tunakutana na changamoto, tunapaswa tubaki kusubiri mibaraka ya Mungu. Tunapaswa tubaki kuhakikisha ya kwamba Mungu anatekeleza alichokusudia katika maisha yetu. Kamwe tusitafute nguvu nyingine zaidi ya kumtegemea Mungu. Lakini jambo jingine ambalo tunakutana nalo, Mungu anafanya badiliko la pekee katika safari ya Yakobo. Kwa kuonana na Mungu na kupambana naye na kushinda, Mungu anabadilisha mawazo ya ndugu yake Esau. Tunachokiona katika kisa hiki, Yakobo ana sujudu mara 7 kwa ndugu yake, na ndugu yake ambaye awali pasipo nguvu ya Mungu angemuinukia ndugu yake na kumuua, anambusu. Kitendo cha kumbusu ndugu yake ni kitendo cha kukubali kutoa msamaha. Na hivyo basi inatufundisha ya kwamba wakati wote Mungu alikuwa amedhamiria kumbariki Yakobo, na kwa utii wake wa kurudi na kuwa tayari kunyenyekea alipata kibali mbele za Mungu. Mwisho kabisa, mpendwa, tunachopaswa kuzingatia katika kisa hiki ni kuwa wanyenyekevu na kuwa tayari kuacha uovu wetu. Visa vinavyoendelea katika kisa hiki ni kwamba popote ambapo jamii ile ilionyesha uovu, uovu ambao haukukemewa, basi maasi yalitokea, mauaji yalitokea. Hebu na tukawe washindi kama ambavyo Yakobo alishinda kwa kupambana na wanadamu, kwa kupambana na Mungu, lakini kwa maana ya kwamba ushindi ulikuja kupatikana. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa siku ya leo. Unatufundisha unyenyekevu, unatufundisha kuwa tayari kuanguka katika mwamba ambao ni Kristo mwenyewe ili tuweze kupata ushindi. Tunakuomba ukambariki mtazamaji na tukaendelee kutafakari ukuu wako katika jina la Yesu Kristo, amina.